Eastern Region Security Committee has warned residents to remain vigilant on the second generation and illicit brews, although highlighting its manufacture and also distribution has been reduced to more than 60%, while urging the residents to provide what they term as more information to the security agents while tackling this particular menace. Speaking during the installation of Ngandori East, that is a Chief Francis Karenga at the Embu North Sub-County offices, Eastern Region Coordinator Paul Rotich warned the business community to stop trading in the second generation alcoholic trade. Manyatta Member of Parliament, that is Gitonga Mukunji, echoing the regional commissioner, called on the government to put more sanctions on manufacturers of illicit brew.
Tutakuwa na nchi, we cannot have a strong nation when our youth are getting lost because of consumption of alcohol na drugs. So nataka sisi, kama wewe unafanya hiyo biashara, wachana nayo. Kama sisi tunajua mtu fulani anafanya, wacha hiyo taarifa ifikie wale wa maofisa wa usalama, na tutakuwa umefanya sehemu yako. Kupeana taarifa peke yake tutakuwa tumefanya 90% ya kazi. 90% ukipeana hiyo taarifa peke yake na action ichukuliwe, tunafikisha 100, na utakuwa umefanya sehemu yako, and that is the right thing to do for us.
Hii pombe mnasikia the second generation. Hii pombe inatoka Nairobi, inapita inakuja all the way, inafika kwa vijiji zetu. Hawa wanasukumana na wale watu wanataka kuuza hiyo pombe. Mimi RC, ile kitu nitakuomba, wacha tuiongee hiyo pombe pale kuingia Nairobi, isitoke, isiingie hapa Embu kutoka Nairobi, ili tuweze kusave vijana wetu. Kwa chief na polisi wetu, mkipatana mlevi usimuweke ndani, weka yeye kwa gari, peleka yeye mpaka nyumbani, peleka yeye mpaka nyumbani. Ama ni aje? Kwa sababu huyo si ati yeye ni kutaka kwake, maybe alikuwa anaenda sherehe, maybe alikuwa anaenda kujienjoy, ni birthday yake, lakini akapatana na kale kapombe ka second generation kenye ukikunywa mara mbili hivi, mara ya tatu utakunywa bila hiari, kwa sababu you are already an addict.
Listen to this. After enduring